Amini Musalia Mudavadi, Boni alimwamini. Na sasa tuko hapa, Boni ni kigogo wa Linda Mwananchi, ile party ambayo inaenda kumtoa rais wa sita. Boni ni kigogo wetu hapa. Tunasema pole Mheshimiwa Boni Khalwale. Jana niliona wengine wanakuja hapa kukupigia pole, na kuna watu hapa dunia yetu hawana haya. Niliona Wetangula ati anakuja kukuambia Mheshimiwa Boni ati ametumwa na Ruto kusema pole hapa jana, wakati huyu Boni ameumizwa kwa sababu ya msimamo wake. Waluhya sisi tumeumia huko bunge. Huyu Boni alifukuzwa na yeye ndiye alileta Ruto hapa. Niliona Wetangula hapa akisema Boni ati tuko pamoja. Pamoja namna gani? Wakati Boni wewe umemnyang'anya kiti ukaweka seneta wako wa Ford Kenya. Unakuja hapa kutoa crocodile tears. Na Boni wewe uko na roho mzuri. Kama ni mimi huyo siwezi. Vile umekataa mambo ya Ruto, hata huyo mtu wachana na yeye kabisa. Kwa sababu sisi Waluhya tunaosimama na Edwin Sifuna wametunyanyasa sana. Mimi nimetolewa kwa kamati zote bunge na nasema ni sawa. Huyu Osotsi ametolewa kwa kamati zote bunge na tumesema ni sawa. Huyu Majimbo Kalasinga nilimwambia yako sasa wanaenda kukutoa Majimbo kwa sababu ya kutembea na Rais Edwin Sifuna. Watu wetu ni waombe, watu wa Kakamega. Edwin akikuwa rais huko watakutana na Ruto. Edwin anakuja na magavana wake, Ruto anakuja na magavana wake. Tunamuomba huyu gavana wetu mkubali, gavana wa Kakamega, kijana wetu ashikiliwe sawasawa na Boni Shindishindu Khalwale. Namuomba kwa unyenyekevu. Hapo tunakubaliana? Hapo tunakubaliana? Mumuangalie ile sacrifice amefanya kwa jamii ya Mluhya. Kama sio huyu Khalwale Natembeya Osotsi, watu hawangechukua Sifuna kuwa serious. Watu wa Kakamega, jameni na muombeni. Mwisho, juzi tumeenda Homa Bay, tulipigwa sana, lakini wanasema in the world of good manners, when they go low we go so high. Sisi hatuna shida na ndugu zetu Wajaluo, na senator wa Homa Bay yuko hapa. Hata mkitaka mkuje mfanye rally yenu hapa kesho, hatuna shida na hiyo. Tunajua ni Kasongo anajaribu kutafuta mbinu ya kugawanyisha sisi na ndugu zetu Wajaluo. Sisi tumepigania Raila Odinga sana. Wengine wetu tuko na maalama mingi sana kwa sababu ya Raila Odinga. Huyu Sifuna amekufa na Raila Odinga. Jameni, wakati mnakula vitu ya Ruto anadanganya danganya watu hapa, mjue kwamba tulisimama na nyinyi. Tunamuomba tumtembee na mtoto wetu Edwin Sifuna. Wewe Kajwang' ni kijana kama Sifuna, na nikiangalia future yako, future yako iko na Sifuna. Waluhya, nikimaliza mwisho, dali huyu Sifuna, huyu Sifuna wenu anaenda kwa debe. Naona watu wakijipatia mavitu mingi ati oh, atakuwa deputy president. Waluhya tumesupport watu wengi kwa muda mrefu. Sisi tunamuomba msimame na Edwin Watenya Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Kesho Ruto anakuja hapa kufanya harambee. Ruto anafanya harambee kwa jamii ya Mluhya peke yake. Ukienda kwa wanaweka budget ya kufanya mabarabara. Ukienda kwao huko wanaweka mafactory mpya. Hao wameangusha Mumias Sugar Company. Hao wameangusha Nzoia Sugar Company. Hao wameangusha Malakisi Ginnery, Pan Paper zimeanguka. Alafu wanakuja kutufanyia harambee. Watu wetu sisi hatutaki empowerment. Sisi tunataka budget kama watu wengine wanapiga kura Kenya. Mkiona huyo Wetangula mnamwambia riswa. Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Na nyinyi ni kina nani? Asanteni sana na Mungu ambariki.
Allow me, Madam Rachel Onyango. My daughter wants to be woman MP. Ako wapi? Punga mkono. Thank you, Rachel. Number 2, Cecilia Lumumba. Cecilia, asante sana Cecilia, napunga mkono.
Asanteni. Atakayefuata ni Mheshimiwa wa Budalangi Raphael Wanjala.
Mheshimiwa Boni Khalwale, Senator wa Kakamega County ambaye amepoteza bibi yake. Waheshimiwa senators, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa kiongozi wa Linda Wananchi, Mheshimiwa Sifuna, wananchi watukufu, kanisa letu la Catholic na wananchi wote, mlembe mlembe hande. Basi kwa majina, mimi ndio Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi na mimi nilipita kura kwa chama cha ODM, na nikiwa hapa nimekuja kulia bibi ya Boni Khalwale. Boni Khalwale tulianza na yeye siasa tukiwa wadogo sana. Wakati Wamalwa alinishika mkono na akashika Boni Khalwale mkono na akatufanya baadaye sisi wote tukawa wabunge. Wakati Boni Khalwale alitolewa hapa na petition, mimi Eugene Wamunyinyi tulikuja hapa tukakaa tena tukarudisha Boni. Boni wakati alipoteza mke wake pia tulikuwa hapa. So sisi tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na Mheshimiwa Boni Khalwale. Nikiendelea, ninataka kusema namna hivi. Ninataka kusema namna hivi. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Na viti zote zitakuwa vacant. Na vile viti zitakuwa vacant, mimi huyu Khalwale akitaka kuwa gavana wa Kakamega siwezi kumupinga kwa sababu atakuja kusimama kwangu Budalangi. Huyu Sifuna akitaka kuwa rais siwezi kumpinga kwa sababu atakuja kusimama kwangu Budalangi.
Harambee!
Kwa hivyo ieleweke vizuri.
Harambee! Harambee!
Kila Mkenya ana uhuru akisimama kiti anayotaka. Na sisi kama Waluhya, sisi kama Waluhya, watu wakisimama rais, pia watu wetu pia lazima wasimame nini? Rais.
Asante sana.
Tutazuia
Makofi kwa mheshimiwa. Asante mheshimiwa, thank you. Thank you.
Hakuna shida, ni mtoto wetu, hakuna shida.